Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Ikiwa walimwengu bado wamejawa na maswali yasiyokuwa na majibu kuhusu ukweli wa kifo cha aliyekuwa rapa maarufu Tupac Amaru Shakur, Michael Nice aliyekuwa bodyguard wa mkali huyo wa kufokafoka anafufuka kutoka katika wafu ili kuja kuleta ushahidi wa ukweli wa sakata hili linaloisumbua dunia. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2018 huko Marekani, iliripotiwa kuwa Michael Nice amefariki dunia. Nice ambaye licha ya kuwa alikuwa ni mlinzi wa rapa huyo, alipata umaarufu zaidi baada ya kutoka mbele ya vyombo vya habari na kusema kuwa Tupac yupo hai na yupo nchini Cuba, akiishi nchini humo kwa msaada wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Fidel Castro. Japo si vyombo vingi viliripoti kifo cha Nice kutokana na utata wa kifo hicho kilichoacha watu wasijue pa kuanzia, lakini mwaka mmoja baadaye, yani Disemba 2019, mlinzi huyo wa Tupac anajitokeza hadharani na kuushtua ulimwengu. Ina maana amefufuka? Ni mchezo wa kuigiza tu. Michael Nice anasema aliamua kufeki kifo chake ili watu waamini kile anachokisema kuhusu Tupac. Nice anasema yeye binafsi alishiriki kuiaminisha dunia kwamba rapa huyo amefariki kwa kupigwa risasi mwaka 1996. Michael Nice anasema aliamua kufanya kitendo hicho ili kuambia walimwengu kwamba kifo cha Tupac ni fake na yeye ndiyo mastermind, yani mchora script yote ya kifo cha Tupac. Ila mbona amekaa mafichoni mwaka mmoja tu? Amechoka? Wakati Tupac kama kweli yupo hai, huu ni mwaka wa 23, hachoki kuishi mafichoni? Hata hivyo, Mr. Nice anasema pia alifanya hivyo ili kuwapoteza maboya baadhi ya watu waliokuwa wanampa vitisho tangu aanze kuweka wazi kwamba rapa huyo yupo hai huko Cuba. Je, Michael Nice aliwezaje kuandaa umma wa Marekani kuwa amekufa? Akizungumza kutoka mafichoni, Nice anasema alipiga simu ya dharura kuita ambulance ya huduma ya kwanza, na ilipofika alitumia mbinu za kimazingaumbwe kuufanya moyo wake usidunde, hivyo kuaminisha wauguzi kwamba amefariki, na bila kupoteza muda waliupeleka mwili wake mochwari. Huko mochwari ndiko picha lote alimalizia. Alicheza dili la kuweka mwili wenye wajihi kama wa kwake. Baada ya ndugu zake kupewa taarifa, walikuja kuuchukua mwili huo fake na kuendelea na mazishi, japo inasemekana ndugu wachache walifahamu huo mchezo. Je, kwa ushahidi huu wa Michael Nice, ni kweli Tupac yupo hai?
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.